Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu wapendwa WAWATA na UWAKA na wale ambao wameshiriki adhimisho hili, ni siku maalum tunapokuja mbele za Mungu kumrudishia shukrani katika siku ya family, siku ya Family Day. Tunamshukuru kwa neema na baraka katika familia zetu. Tunamshukuru kwa kuwa yeye yupo pamoja nasi kama alivyoahidi, na ametualika katika siku ya leo tujitahidi kuwepo kwa ajili ya wenzetu, hasa kwa ajili ya watoto wetu, tuwepo kwa ajili ya kanisa letu katika nyanja mbalimbali. Tumshukuru kwa yote anayotujalia kwa uwepo wake katika familia zetu. Tuziombee familia ambazo zimesambaratika kwa sababu mama au baba amesahau majukumu yake, wamekosa kuwepo kwa ajili ya wenzao wa ndoa, kwa ajili ya watoto. Mungu, kwa maombezi ya Mtakatifu Maria mama yetu na Mtakatifu Yosefu, awajalie upatanisho, waweze kujitambua na kurekebisha maisha yao, hasa wale walio katika ndoa. Pale ambapo pia sisi tumeshindwa kuishi kikamilifu na kiaminifu katika maisha yetu ya familia na katika kanisa. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa mitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie Bwana, e Bwana, utuhurumie, utuhurumie Bwana, e Bwana, utuhurumie. Utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie ewe Kristu, tuhurumie, tuhurumie. Utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie Bwana, e Bwana.
Utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu yaliyo. Tuombe. Ee Mungu, umependa kutuonyesha mifano bora ya familia takatifu. Utujalie kwa wema ili kwa kuiga mifano yake ya fadhila za nyumbani na vifungo vya mapendo tuweze kufaidi tuzo za milele katika furaha ya nyumba yako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania kwa sababu ya wajane wao waliosahauliwa katika huduma ya siku. Wale tenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo, na Prokoro, na Nikanori, na Timoni, na Parmena, na Nikolao mwongofu wa Antiokia, Ambao wakaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao. Neno la Mungu likaenea, na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Neno la Bwana. E Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe. E Bwana, fadhili Haleluya. Haleluya, haleluya. Kondoo wangu isikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Haleluya.
Haleluya, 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 haleluya. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Jioni wanafunzi waliteremka baharini, wakapanda chomboni, wakaanza kuivuka bahari kwenda Kapernaumu. Nako kumekwisha kuagiza, wala Yesu hajawafikia. Na bahari ikaanza kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu. Basi wakavuta makasia kadri ya maili 3-4, wakamwona Yesu anakwenda juu ya bahari na kukaribia chombo, wakaogopa. Naye akawaambia, ni mimi, msiogope. Basi wakataka kumpokea chomboni, na mara hiyo chombo kikaifikilia nchi waliokuwa wakiendea. Injili ya Bwana. Naye akawaambia, ni mimi, msiogope. Na mara hiyo chombo kikaifikilia nchi waliokuwa wakiendea. Kwa WAWATA, kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Kristo, wanaume Katoliki, ni siku njema tena ya furaha kujumuika pamoja kumshukuru Mungu kwa ajili ya familia zetu, familia kama kanisa la mwanzo, kanisa la msingi, lakini pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya familia yetu kama wanaparokia, ndugu wanauwaka, ndugu wana WAWATA kwa pamoja. Mungu wetu ametafakarisha katika semina kwamba familia takatifu ya Yesu, Maria na Yusufu iwe ni kielelezo kwa familia zetu kama waumini, kama Wakristo. Lakini katika dunia yetu ya sasa kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza katika familia zetu, na kwa kweli hata kama familia inajitahidi kuiga mfano wa familia takatifu, mara nyingi tunashindwa. Baba anaweza kusema na kujiwekea matazamio kwamba awe kama Mtakatifu Yosefu wa kusikiliza sauti ya Mungu katika ukimya, na zaidi asikike kwa kuwajibika kwa ajili ya familia. Lakini kwa udhaifu wa kibinadamu mara nyingi tunashindwa. Mama anaweza kujitahidi kila wakati aitikie wito kama Mama Maria kwamba mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendee ulivyo tena. Na kumbe aweze kuwa mama katika mambo yote kwa watoto, lakini kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu mara nyingi tunashindwa. Na kumbe kwa kushindwa, ninachokisema ni kwamba chombo hiki ambacho ni tunu muhimu katika mkono wa Mungu, tunu muhimu katika jamii, mara nyingi inapigwa na misukosuko na ya mawimbi makubwa na upepo mkubwa tena mkuu unayovuma katika dunia hii ya sasa. Ukweli ni kwamba katika dunia ya sasa familia ni chombo ambacho kinapigwa kushoto kulia, na kuna wengi ambao nia yao ni kuvuruga na kutatiza familia ili kanisa lisikue na ili jamii yetu iweze kusambaratishwa kiimani na kimaadili. Mitume wa Yesu ambao wameingia kwenye chombo ili waweze kuvuka kuifika sehemu hiyo nyingine, wanajipata mashakani. Chombo linapigwa na upepo, bahari limechafuka na wanahangaika. Hofu imewapiga kwa sababu giza limeingia katika chombo kile. Ndugu wapendwa, tunapokusanyika kumshukuru Mungu kwa ajili ya chombo hiki cha familia, ukweli ni kwamba wakati tumekusanyika hivi leo, inawezekana chombo chako, familia yako liko kwenye bahari katika dunia hii ambayo mawimbi yapo mengi, upepo unavuma na unapiga familia yako, au sio tu kupiga kwa sasa, au imepiga familia yako. Na leo hii unapokuwa na wenzako katika kusherehekea familia takatifu na kuifurahia, wewe una huzuni na masikitiko moyoni kwa sababu upepo na mawimbi makubwa yamepiga familia yako, na labda sasa umebaki unaitwa mama, labda mjane, pole kama upo, labda mama wewe tu ndio baba na ndio mama katika familia, kwa sababu upepo na mawimbi ambayo yamepiga familia yako imefanya mmetengana. Na kama sio kutengana, labda upepo ya kiuchumi inapiga familia yenu hadi mnashindwa kuelewa nini kinachoendelea. Ama kama sio hivyo, upepo na mawimbi ya dunia hii yamepiga familia yako hadi baba amekuwa mlevi wa kupindukia, mama haeleweki na watoto wamesambaratika. Upepo umepiga familia yenu hadi sasa hivi mmebaki wenyewe na mnashangaa, hivi Mungu alitujalia watoto? Watoto hawapo, ama kama wapo wamechukuliwa na upepo na mawimbi ya dunia hii. Ndiyo, ni siku ya kutafakari hayo katika familia zetu. Leo tunapokuwa pamoja, wakati familia zetu zina misukosuko kama hizo, chombo hiki kinapitia misukosuko mizito, sauti ya yule aliyesema nitakuwa nanyi hadi ukamilifu wa dahari, na kama alivyotukumbusha katika semina, yupo hadi leo hii. Je, tunaamini kwamba Kristo yupo? Anatuambia nipo na usiogope. Anatuambia yupo na tusiogope. Anawaambia mitume, ni mimi, msiogope. Mnikaribishe tu katika maisha yenu, mnikaribishe tu katika chombo hicho, na mtaona tofauti katika maisha. Chombo kikavuka na kikaifikilia nchi waliokuwa wakiendea kwa utaratibu, kwa upole na kwa usalama. Kama sijakosea, inawezekana mnafahamu ule wimbo ambao mara nyingi unaimbwa kwa Kiingereza, ila nimejua pia imetafsiriwa kwa Kiswahili, Amazing Grace, wema wa ajabu. Amazing Grace, How sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Kwa nini nimeleta wimbo huu? Nimeleta wimbo huu kwa sababu aliyetunga wimbo huu aliutunga wakati ni pasta mkubwa katika kanisa la Anglikana. Na aliutunga kutokana na maisha aliyopitia. Akatambua maneno ya Kristo anaposema msiogope ni mimi, jinsi anavyoweza kutuliza mawimbi. Alikuwa nahodha wa chombo ambacho kilikuwa kinabeba watumwa kutoka pande nyingi za dunia, wakipelekwa kama watumwa katika nchi hizo za wenzetu. Na siku moja alipokuwa katikati ya bahari, upepo mkubwa ukaanza kuvuma, mawimbi yakapiga chombo na walikuwa wanaelekea kuangamia. Hata wafanyakazi waliokuwa ndani ya chombo kile wakaanza kuwatupa na watumwa wengine ndani ya maji ili wapunguze nini? Idadi, wakitarajia kwamba wakipunguza idadi chombo kitasimama imara na kupelekwa. Haikuwezekana. Nahodha huyu ambaye alikuwa Newton alikuwa mpagani, hakumjua Mungu. Lakini katika hali ile kitu kilimjia, akapaza sauti, "Ee Yesu, kunikomboa kutokana na janga hili linalokuja. Nikifika pwani salama, nitaacha kazi hii na nitakutumikia." Tumsifu Yesu Kristo. Huyu ni mpagani asiyemjua Yesu, asiyemjua Mungu. Lakini sauti hiyo ilisikika bila yeye kujua. Na inasemekana alipotamka hilo, mawimbi yalitulia, upepo ukanyamaza, akalongoza lile chombo akafika salama. Na ndiyo ilikuwa mwisho wake wa kufanya ile kazi. Akaenda akabatizwa na akawa pasta mkubwa, kama unasikia Newton, pasta mkubwa katika Anglikana, kawa na askofu. Baadaye katika utumishi wake katika sehemu alipojaliwa kuwahudumia watoto wa Mungu, akakumbuka maisha yake jinsi ilivyokuwa akibeba watumwa. Na unaweza kukumbuka ama unaweza kuwaza jinsi watumwa wale walivyokuwa wanajisikia wakiwa chomboni. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sauti ile, jinsi Mungu anaweza kuleta uongofu katika maisha ya mwanadamu. Ndiyo sauti tunayosikia kwamba tukimwamini Mungu, tukimwamini Bwana wetu Yesu Kristo, chombo inapopigwa na upepo na mawimbi makubwa na familia zetu kwa mara nyingine inapigwa, ndipo tunahitaji sauti ya imani kama ya huyu na kusema, leo Mungu umenijalia niweze kuwa na wanafamilia wenzangu, uniwezeshe chombo hiki kisimame. Nimejumuika nao wakati tunafurahi kwenye semina, kwenye ibada kama sasa, na baadaye tutakula na kunywa. Lakini moyo wako inawezekana inaumia kwa sababu chombo chako, familia yako, labda ambacho ulianzisha ukitarajia kwamba utakuwa na furaha, upendo, kulea watoto kwa pamoja, chombo kile kinapigwa. Na kweli chombo hiki cha familia hii kinapigwa na mawimbi mazito. Sauti aliyetunga wimbo huo wa Amazing Grace, wema wa ajabu, inatuita kwa somo hili la kwanza, mkimbilie nani? Yesu. Paza sauti kwa Kristo tunayemsherekea mfufuka, na usikie sauti hiyo, usiogope, ni mimi. Kwa imani ulio nayo atakupa jinsi ya kupitia misukosuko kama hiyo, kama jinsi anavyowapa mitume katika somo la kwanza namna ya kupitia misukosuko ya waamini wa kwanza waliopokea ujumbe wa ufufuko, wakaanza kukusanyika kwa pamoja, kusali, kumega neno la Mungu na kumega mkate kwa pamoja. Lakini chombo kile cha mwanzo kabisa, waumini wa kwanza, kikaanza kupigwa na upepo wa kikabila na upendeleo. Tumsifu Yesu Kristo. Mitume walimkimbilia Yesu Kristo na Yesu akawapa mwongozo.
Kaeni chini na mikutano, kaeni chini mkazungumze. Tumsifu Yesu Kristo. Familia inaposambaratishwa, kaeni chini mkazungumze. Katika semina tulizungumza kuhusu uwepo wetu. Tukae chini tukazungumze. Kanisa la kwanza linakaa na kuzungumza, na mitume wanasema sio vema kuacha kusali na kuhudumia neno ili tuweze kuwahudumia hawa. Kwa hiyo basi tuwachague wanaume 7 waliojaa imani na Roho Mtakatifu na hekima ili waendeleze kazi hiyo. Ndugu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Familia inasimama kama kila mmoja anashikilia jukumu lake. Tumsifu Yesu Kristo. Wanandoa, familia inasimama kama kila mtu ameshikilia jukumu lake. Hata mitume wanasema tushikilie jukumu letu la sala, neno la Mungu. Wengine washikilie sehemu hii nyingine, na familia itasimama. Baba, shikilia majukumu yako. Mama, shikilia majukumu yako, na familia itasimama. Kama kuna misukosuko, kaeni chini, pigeni magoti mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo, na familia itasimama. Mtarudi katika mstari ule wa Bwana wetu Yesu Kristo na wenu. Safiri kwa usalama, kifike upande ule wa uzima wa milele. Mara nyingi chombo hiki ninapopigwa na misukosuko, kavute upande wake. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ndiyo baba katika familia hii, wewe unasema nini? Hamtaenda mbali, na kama nilivyosema, hamjui Yesu Kristo. Kama kila mmoja ameanza kuvuta kwake, mimi ndio naleta hela, mimi ndio nini nini, mimi, hatufiki mbali. Mitume walikaa wakiongozwa na Yesu Kristo ambaye yuko kati yao. Akawajalia kuchagua wale 7 waliojaa hekima, waliojaa Roho Mtakatifu, washikilie majukumu ya matendo ya huruma kati ya waumini. Ni mwaliko kila mmoja wetu kwamba tukikaa na kuzungumza, chombo kinafika salama, chombo kinasimama. Lakini kama kila mtu anataka asikike kwamba ya kwangu ndiyo muhimu, ndugu wapendwa, ndio mambo yanayosambaratisha familia zetu. Vijana wetu wanaoona kuolewa siku hizi, kila mmoja anakuja kwamba amejua ni mimi, ni mimi, ni mimi. Na hivyo familia zetu nyingi zimesambaratishwa leo hii. Tuwaombee jinsi mitume wanavyopata suluhu kwa utengano uliokuwepo kati ya waumini, ni kukaa, kuzungumza na kukubali kwamba kila mmoja na majukumu yake katika familia. Mama, kama jukumu lako ni kupika, pika. Leo hii ati tulienda Beijing kwamba sasa tupange ratiba ya kupika. Leo ni wewe ndio unapika. Leo ni mambo haya si Msifu Yesu Kristo. Ndio yanavuruga familia zetu. Mitume walisema, shikilieni upande huo, ndio majukumu yenu. Sisi nasi tuendelee na majukumu hayo. Ninapoacha familia hiyo, baba, mama na watoto, niingie pia, maana kanisa letu ni chombo ambacho kiko baharini, dunia ambayo ina mambo mengi na misukosuko. Na wakati mwingine kutakuwa na kutoelewana, itakuwepo tu kwa mambo madogo madogo ambayo yanakuwepo. Lakini je, tunaweza kurudi na kukaa chini ili Kristo ambaye ameahidi kuwa nasi hadi ukamilifu wa dahari atuongoze? Tumsifu Yesu Kristo. Kukaa chini na kuzungumza. Hata katika parokia, jambo limetokea ambalo linaleta misukosuko kwenye familia, kwenye parokia, kwenye kigango, kwenye jumuiya. Tukae chini, tusianze umbea huku na huku na huku. Ni hivi ni hivi, paroko yuko hivi, padri yuko hivi, mwenyekiti yuko hivi, katibu yuko hivi. Tukae chini. Watu wenye hekima hukaa chini na kuzungumza. Tumsifu Yesu Kristo. Wapumbavu huenda kusambaza umbea usio na msingi, na hiyo inaonyesha upumbavu. Tumsifu Yesu Kristo. Inaonyesha nini? Wenye hekima hukaa chini na kuzungumza. Wenye hekima katika somo la kwanza wamekaa chini wakazungumza, wakapata suluhisho.
Na katika kupata suluhisho, Mungu amewajalia kwamba nyie kama mitume mna kazi yenu, kusali na neno la Mungu. Aha, paroko hongereni. Kusali na neno la Mungu. Na msipofanya hivyo basi mmepotea, mmesahau majukumu yenu. Walei wapo kwa ajili ya matendo ya huruma, kujenga kanisa, kwa ajili ya hiki na hiki, wakijua kwamba wana viongozi wao ambao wanawaita na kukaa chini na kuzungumza. Ndugu zangu, sio mimi nilipanga masomo haya, lakini yamepangwa kwa ajili yetu, na ndio masomo ya leo, na nimeyachukua jinsi yalivyo, sijabadilisha masomo ya Jumamosi ya leo. Naomba masomo haya yatutie nguvu, maana hivyo ndivyo tunavyojenga familia yetu nyumbani, lakini pia kujenga familia yetu, kanisa letu, parokia yetu, jumuiya zetu na vigango vyetu. Tunapokaa na kuzungumza kwa pamoja, kumsikiliza huyu, ni nini kinacholeta changamoto hii? Kwa nini wengine wetu wanajiona kwamba wamependelewa? Kwa nini wengine wanajiona kwamba tumesahaulika? Na ndivyo ilivyo hata katika parokia. Oh, huyu mitume anapendelea wengine. Huyu sijui ni vipi ni vipi. Mambo haya yanajitokeza kwenye makanisa yetu. Yaani sisi ambao tumekuwa maparoko unasikia mengi sana. Wakati mwingine unajitahidi, unajitahidi, baadaye unasikia anapendelea wengine. Yaani nakukatisha tamaa hadi siku moja unaweza kuamua tu uamke, si kufukuzwa kwa kwetu ni tumsifu Yesu Kristo. Yaani unajitahidi, unajitahidi. Ingawa wakati mwingine katika udhaifu wa binadamu inawezekana inaweza kuwepo. Si ni kweli eh? Inaweza kuwepo. Katika yote, uwepo wa Kristo anayetuambia msiogope, mkikaa chini na mruhusu Roho Mtakatifu aongozeni, ndio familia. Leo mmekaa kama wanafamilia, ndugu wapendwa, Kristo atupe mwelekeo kama WAWATA, kama wanafamilia. Kwenye WAWATA huwa unapata umbea mwingi, hey, huyu ni mbaya, kiongozi ni mbaya. Mbona tusiketi na tuzungumze kama kanisa la mwanzo walikaa na kuzungumza? Mbona wewe uweze kusambaratisha jumuiya hiyo kwa kuleta umbea, sijui kwenda kuzungumzia sokoni, sijui wapi? Mbona usilete hoja ili watu wakae wazungumzie? Na ndio mwaliko wa Familia Day leo. Kaeni na kumzungumza. Kama kuna jambo ambalo umeona haujapendezwa nalo, usikimbie familia. Tumsifu Yesu Kristo. Usikimbie jumuiya. Usikimbie wanawawata ama UWAKA. Usikimbie kigango chako. Usikimbie parokia yako. Leta hoja yako, watu wakae wazungumze, na watu wenye hekima hukaa na kuzungumza na kupata suluhisho. Sikia wanachokisema mwisho. Jamii, neno hilo likapendeza watu, neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi likazidi kuongezeka. Sijui nikiangalia hapa, huwa ni nadra sana uongee na UWAKA na WAWATA na upate kwamba UWAKA ni wengi kuliko WAWATA. Sijui leo ikoje, wakina nani ni wengi? Nadra sana kuona kwamba wanaume wamekuwa wengi. Na kwa mtazamo wangu wa mbali, WAWATA ni wengi. Wako wengi, wamewazidi kidogo, ila wanaume mmejitahidi, hongereni sana, mmejitahidi kwa kweli. Amaje akina mama wamejitahidi eh? Hata ukiona wamejitahidi, ila tulisema hata mwanzoni mara nyingi hatupo, hata wakati wa ufufuko hatukuwepo, ila leo wapo, hongereni sana. Idadi ikaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu mitume wale waliowekwa kuwa viongozi wa kanisa waliitisha watu wakakaa tuzungumze, na wakaamua kuchagua watu waendelee na kazi hiyo. Ndugu wapendwa, kanisa linajengwa kwa umoja wetu, kwa kukaa na kuzungumza. Chombo hiki kinapopigwa na mawimbi na upepo, tusikimbie, tusihofu, tusiendelee kuiharibu, bali tusikie sauti ya Kristo anayesema, ni mimi ndiye nahodha, sio nyie. Mkae tu na msikilizane, mniruhusu niwaongoze katika mazungumzo na mtapata suluhisho. Idadi itaongezeka, hesabu ya waumini itaongezeka katika wanauwaka, katika WAWATA, na jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Tumshukuru Mungu kwa familia zetu wanaokaa na kuzungumza. Na msikie mwaliko wa Bwana wetu Yesu Kristo leo. Nipo pamoja nanyi, mimi ndiye nahodha, Msiogope. Kama kuna jambo lisiloenda sawa, kaeni chini baba, mama. Mwendeni mkajifungie ndani kwenye chumba chenu cha ndani, mwachane na watoto, mkazungumze. Mkitoka mle mtakuwa mnaona kwamba chombo hicho kinaendelea na safari, na iendelee na safari na msikate tamaa. Wajalini neema na baraka katika siku hii muhimu, na ufurahie kwamba umeshiriki na wanaume na wanawake wenzako ambao ni wanafamilia, ambao wakati mwingine chombo hicho kinapigwa, lakini kwa pamoja litaenda, liweze kwenda mkisikia sauti ya Kristo, ni mimi, msiogope, muendelee na safari. Tumsifu Yesu Kristo. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Sadaka mikononi mwangu kwa sifa na utukufu wa jina lake na mafaa yetu sisi. Ye Bwana, tunakutolea sadaka ya upatanisho, tukikuomba kwa unyenyekevu uzithibitishe kabisa familia zetu katika neema na amani yako, kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Mungu na Yosefu mwenye heri, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Kwa njia yake watoto wa nuru wanazaliwa katika uzima wa milele, na waamini wanafunguliwa makao ya ufalme wa mbinguni. Kwa kufa kwake tumekombolewa katika kufa kwetu, na katika ufufuko wake uzima wa wote umefufuliwa. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia. Lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako, wakisema bila mwisho. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi. Kweli zimejaa utukufu wako, kweli zimejaa mbingu na nchi, zimejaa utukufu wako. Kweli zimejaa utukufu wako, kweli zimejaa mbingu na nchi, zimejaa utukufu wako. Hosana, Hosana, juu Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, ajaye kwa jina lake Bwana. Hosana, Hosana na juu mbinguni, juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni. Ee Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria wenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake wa Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu Fransisko na Clara, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu leo na askofu wetu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu msaidizi Henry Mchamungu, Pamoja na maaskofu wote, wakilele wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Amina. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani ya Kristo.
Tazama mwana kondoo wa Mungu Yesu Kristo. Tazama yeye aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana.
Ee Baba mwenye huruma, unayetulisha sakramenti za mbinguni, utuwezeshe kuiga daima mifano ya familia takatifu, ili baada ya taabu za hapa duniani tuunganike naye katika ushirika wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo kwa majitoleo yako na muda wako, bila shaka Mungu anabariki yote uliyoacha nyumbani. Naendelee kubariki familia zetu. Asanteni, na tuendelee kuombeana, hasa tuombee familia. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.